Sasa Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi nichangie katika mada hii nikiwa kama mdau wa mazingira, na nianze moja kwa moja kwa kuipongeza serikali kupitia kwa waziri wetu na kamati yetu kwa uchambuzi mzuri na maoni ambayo mmetoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii imekuja miaka 20 ikirekebisha ile ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo ni miaka 20 imepita. Niseme ukweli, ni kama imechelewa vile, na imekuja wakati mwafaka ambao sisi kama taifa na kwenye dunia hii tuna changamoto nyingi sana za kimazingira. Kwa hiyo nipongeze sana serikali kwa kuileta sheria, marekebisho ya sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda niseme ukweli kutoka rohoni kwangu kama mdau kwamba sheria hii kwa maoni yangu haijajitosheleza kabisa kama walivyosema kamati. Tulitegemea wamefanya marekebisho madogo, mwanzo ndio mwendo, kidogo kidogo tutafika, lakini nilitegemea sheria hii ingekuja kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali za asili za nchi yetu, tutengeneze mazingira mazuri ya kuzilinda hizi rasilimali za nchi yetu. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ardhi. Ardhi tunajua ni kitu muhimu sana, ndiko tunakolima, tunakojenga, tunakofugia mifugo yetu na kadhalika na kadhalika. Hata uchimbaji wa madini unafanyika kutoka katika ardhi yetu. Lakini sheria hii marekebisho yamelenga udongo. Kifungu namba 80 nafikiri mmeongelea udongo. Kwa hiyo kwa upana wake napendekeza tuangalie swala la ardhi na tutoe vifungu vikali vya kisheria vya kuilinda ardhi yetu ili iwe salama, isije ikaharibiwa haribiwa, kwa sababu bila ardhi kama taifa tutakuwa tumekwisha. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maji na vyanzo vyake. Sawa, tumeigusa kidogo kidogo kwenye kifungu namba 57, lakini maji ni uhai. Tunajua vyanzo vya maji, bila maji hakuna maisha. Hata sisi hapa hatutakuwa na maisha kabisa. Kwa hiyo niombe tuje na vifungu vikali vya kisheria vya kuhakikisha kwamba maji kama maji tunayalinda, ili yawepo na yatatusaidia kwenye kuboresha maisha yetu. Uchafuzi wa hali ya hewa nalo hili ni jambo muhimu sana. Tunajua kuna uchafuzi mkubwa sana wa hali ya hewa ambao unaendelea duniani, na hapa tunaona kuna kamati imeongelea kitu cha carbon trade. Ni ukweli kuna uchafuzi ambao wanafanya wenzetu huko. Sasa tuje na sheria kali ambayo itakuwa inatusaidia kuhakikisha kwamba hewa yetu iko salama, tuweze kupumua kwenye hewa ambayo hatutaumia sana. Uhifadhi wa bioanuwai. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna rasilimali zetu za taifa ambazo zipo, kwa mfano mimea, miti, wadudu na kadhalika, ambavyo vingine vinapatikana tu hapa Tanzania. Sasa naomba sheria hii kwa mtoa hoja muende mje na kifungu kabambe ambacho kitakuwa kinalinda rasilimali zetu hizi za bioanuwai ili ziweze kuwepo leo na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchafuzi wa mazingira nao ni jambo muhimu sana, na niombe tuje na vifungu ambavyo vina address issue ya uchafuzi wa mazingira vizuri ili mazingira yetu yawe salama kwa ajili ya maisha ya wananchi wetu. Kutokana na muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme nimuombe mtoa hoja akakae na wataalamu wake, wasomi tunao wengi sana katika nchi hii, address vile vitu vyote ambavyo kamati imezungumzia. Kwa mfano mambo ya uchumi wa bluu, tunajua potential ya bahari, maziwa na mito yetu kwenye kuboresha uchumi wa nchi yetu. Tuje na vifungu kabambe vya kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu unakuwa addressed katika sheria yetu ya mazingira. NEMC kuwa mamlaka nalo ni jambo muhimu na laheri, na swala la carbon trade iwekwe wazi. Wale watu wanaokuja kufanya biashara ya carbon trade hapa wana masharti ambayo sio rafiki kwa watu wetu. Kwa mfano, mkulima mwenye miti yake pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haipo kwenye eneo la hifadhi ambayo haisumbuliwi, hatapata fursa ya kufanya hii biashara. Kwa hiyo tuwe na vifungu vyetu kama nchi vitakavyosaidia wakulima wetu na wananchi wetu kwa ujumla waweze kunufaika na hii biashara. Mabadiliko ya tabia nchi nalo ni jambo ambalo naomba liwekewe mkazo. Kuna ukame ambao hautarajiwi. Mwenzangu hapa Profesa Manya amezungumzia swala la mabadiliko ya tabia nchi yanavyoharibu mabarabara, kilimo, ukame.
Basi tuje na sheria ambazo zitatusaidia kuaddress hivi vitu. Na mabadiliko haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema yaendane na dira yetu ya maendeleo ya 2050 ili kama taifa tujue kwamba tunakwenda mahali salama. Baada ya mchango wangu huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mengine nimeshaandika kwa maandiko, naomba kuunga mkono hoja.